Tumekusikia na miaka 5 yako tumeiona uliyofanya. Mwenye macho ambaye tizama. Je, unatuahidi nini miaka 5 hii kutufanya tukikupa kwa ridhaa wananchi wa Mafia?
Majibu.
CCM oye! Mengi ya kufanya katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ya kiwilaya, lakini vile vile ya kinini, ya kikata. Naeleweka vizuri? Kwa upande wa wilaya tutahakikisha barabara yetu, nilikuwa nimeanza kuzungumza mwanzo, kutoka Kilindoni kwenda wapi? Rasi Mkumbi. Ndugu zangu niwaambie, mimi ni mbunge wa saba toka nchi ipate uhuru. Mimi ni mbunge wa saba. Kulikuwa na wabunge hapa wamekaa miaka 15. Kulikuwa na wabunge wamekaa miaka 25. Barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi haikujengwa hata dhiraa moja. Haikujengwa hata dhiraa moja. Kama simba anazaa simba, tumeelewana vizuri? Simba anazaa simba au chui anazaa chui? Tumeelewana vizuri? Kama baba wa simba alishindwa kutengeneza barabara kwa miaka 25, kuna kivuruge kuja kutengeneza barabara kwa miaka 5? Sio uongo huyo mtoto wa simba? Sio uongo? Kwa ndugu zangu msiadaike, ndani ya miaka 5 barabara yetu itakamilika. Tumeelewana vizuri? Tuna kivuko cha MV Kilindoni 2. Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 9.3. Fedha zimeshatoka bilioni 4.3 tayari zimeshalipwa, bilioni 5 ziko benki. Kivuko kiko katika hatua ya asilimia 68. Ndani ya mwaka huu wa utekelezaji wa ilani 2020 2025 kivuko chetu kitakuwa tayari. Huyo mtu anayesema nirudisheni mimi na hoza wenu nikasimamie kivuko, muongo huyo. Kwa sababu kivuko kiko tayari, labda wakasimamie ngalawa zao. CCM oyee! Hilo eneo la nini? La pili. Lakini tunafahamu tunahitaji kuboresha miundombinu katika kata yetu. Ni kazi ambayo tunahitajika kuifanya ndani ya miaka 5 ijayo. Huduma kuboresha za afya, maji, barabara, umeme na zote nyingine ni lazima zifanyike ndani ya kipindi cha miaka 5. Tunazuri, lakini usimamizi wa mapato ambao utakaotusaidia kupata ile asilimia 10 kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kwa kuvutia wawekezaji ili kuja kuwekeza, kupata kuondoa changamoto za ajira kwa vijana wetu. Lakini niwaambie, tuna chuo cha VETA pale. Kuna mtu kaja kujinadi hapa kile chuo cha VETA kajenga yeye. Sawa? Chuo kile cha VETA kimekamilika mwaka 2023. Sawa? Ujenzi wake. Yeye kaanza kujenga lini? Kama kimekamilika mwaka 2023, mimi nikiwa mbunge hapa. Sasa yeye alisema kwamba kajenga, alianza kujenga mwaka gani? Naeleweka vizuri? Chuo kile kimeanza kutoa huduma mwaka jana 2024. Tunaelewa vizuri? Ndio kimeanza kutoa huduma kwa kozi ndefu na kozi fupi. Niwaambie, aliyesema chuo hakijasajiliwa atuambie usajili kwani unatoka wapi? Na vyeti vya VETA vinatolewa na taasisi gani? Vyeti vyote vya VETA vinatolewa na NACTVET. Kwa hiyo jukumu la vyuo ni kuendeleza mafunzo. Vyeti vinatolewa na taasisi nyingine. Unapataje cheti cha NACTVET kama chuo hakijasajiliwa? Nimeeleweka vizuri? Lakini tunakwenda kuboresha huduma kuhakikisha kwamba tunaanzisha kozi mbalimbali ili vijana wetu wapate ajira pale. Lakini niwaambie, mwaka 2023 serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilifanya maboresho ya mitaala, na kwa sasa elimu ya lazima ni mpaka kidato cha 4. Tafsiri yake ni nini? Vijana wetu kuanzia mwaka jana akiingia darasa la kwanza atakwenda mpaka kidato cha 4. Watakapomaliza darasa la 6, sasa hivi elimu ya msingi sio miaka 7, ni miaka mingapi? 6. Watakapomaliza miaka 6 ya elimu ya msingi watakwenda sekondari kwa miaka mingapi? 4 ya lazima. Kutakuwa na mikondo hii miwili, mkondo mmoja wa elimu ya ufundi na mkondo mwingine wa elimu ya jumla. Hiyo ndio njia pekee ya kuwasaidia vijana wetu wakimaliza form 4 hawatasumbuka kutafuta ajira, watakuwa na uwezo wa kujiajiri, kuajiriwa na kuajiri wengine. Hiyo ndio serikali ya Dr.